Kilabu cha Rotary eneo la Magharibi kiliandaa kampeni ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa kupooza kwa lengo la kuwaelimisha wakazi wa kaunti ya Migori kuhusu umuhimu wa utoaji chanjo kwa watoto kufuatia kuripotiwa kwa kuzuka kwa ugonjwa huo kwenye nchi jirani ya Tanzania. Mshirikishi wa kilabu hicho eneo la Magharibi, Rose Waringa, alisema watahakikisha kila mtoto anayestahili amepokea chanjo hiyo kwa nia ya kuimarisha afya ya vizazi vijavyo. Kilabu hicho pia kiliandaa shughuli ya utoaji damu ili kuongeza shehena ya damu katika hospitali ya matibabu maalum ya Migori.
Polio is our number one disease that we are fighting, and this has been our annual event. Globally, we can say our fight of polio has contributed to at least 5 countries are safe. We have had their reported cases in Tanzania, so we are close to the border. That's why we are here to start sensitizing this community to be alert.
There are patients who have blood and blood disorder, such as sickle cell. We've been also having cases like PPH for mothers who develop complications after delivery. So that's why we advocate for many people to come in large number to donate blood in order to save life.